Bana, mara baada ya michezo mitatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania siku ya leo tukishuhudia Mbeya City wakikubali kipigo cha bao 1-0 kutokea kwa Azam, lakini Coastal Union wakilazimishwa sare na Dodoma Jiji, na mchezo ambao pia umemalizika muda si mrefu tukiwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Biashara United. Mara baada ya michezo hiyo yote ya Ligi Kuu Soka Tanzania ambayo imepigwa siku ya leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Azam FC ambao wana jumla ya alama 9 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi tatu. Nafasi ya pili inashikiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana jumla ya alama 7 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi tatu. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Dodoma Jiji ambao wao wana alama 7 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi tatu. Young African wapo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na alama 7. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. KMC FC wao wana jumla ya alama 6 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi mbili. Biashara United ambao siku ya leo tumeweza kushuhudia wakipokea kipigo cha bao 4-0 wanashikilia nafasi ya 6 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 6 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi tatu. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Mtibwa Sugar ambao wana jumla ya alama 5 wakiwa wamecheza mechi tatu. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 8 wakiwa na alama 4. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na alama 4. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na alama 4. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. Ihefu FC wapo katika nafasi ya 11 wakiwa na alama 3. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. Namungo FC wao wanashikilia nafasi ya 12 wakiwa na alama 3 wakiwa wamecheza mechi tatu. Gwambina FC wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 1. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 14 wakiwa na alama 1 wakiwa wamecheza mechi mbili. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na alama 1. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. Coastal Union wanashikilia nafasi ya 16 wakiwa na alama 1. Hii ni mara baada ya kucheza mechi tatu. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 17 wakiwa na alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Lakini nafasi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo inashikiliwa na Mbeya City ambao wana alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi tatu. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania kufuatia matokeo ya michezo mitatu ambayo imeweza kupigwa siku ya leo, tukishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa adhabu kali au dozi kali ya mabao 4-0 kwa Biashara United ambao walikaribishwa katika dimba la Mkapa siku ya leo. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya matokeo ya michezo ambayo imeweza kupigwa siku ya leo Septemba 20 mwaka huu 2020. Dondosha comment yako katika sehemu ya comment, lakini nikukumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata update na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.